Hapa ni katika mahakama ya Matungulu, kaunti ya Machakos nchini Kenya. Anawasilishwa mshukiwa wa mauaji Jared Ochichi mwenye umri wa miaka 33 anayetuhumiwa kumuua mkewe pamoja na mwanawe wa kiume, mauaji yanayodaiwa kutekeleza siku 2 zilizopita. Ochichi anasemekana kumuua mkewe Jacqueline Jared mwenye umri wa miaka 26 na mwanawe wa kiume Amos Jared mwenye umri wa miaka 11 katika hali ya kutatanisha. Baada ya kusomewa mashtaka, jaji wa mahakama hii Desario Sorimba anaamuru mshukiwa kuzuiliwa kwa siku 14 hadi pale polisi watakapokamilisha uchunguzi kubaini hasa kiini cha mauaji hayo.
Suspect herein, Jared.
Amuru mshukiwa azuiliwe kwa kipindi cha wiki 2 kutoka sasa ili kutoa nafasi kwa polisi kukamilisha uchunguzi. Hivyo arejeshwe hapa mahakamani baada ya siku 14.
Therefore, the matter will be coming up for mention.
Taarifa ya polisi inaonyesha kuwa mshukiwa alimuua mkewe na mwanawe katika eneo la Joska na kichwa cha mwanawe kugundulika na wanakijiji baada ya kuanguka kutoka kwenye mfuko kwenye pikipiki aliyokuwa akiitumia mshukiwa kufanya kazi ya bodaboda, huku mwili wa mkewe ukitambuliwa na polisi nyumbani kwake Jared ukiwa na majeraha ya visu, wasijue kiini cha uhayawani huo. Kesi ya Jared ni mwendelezo tu wa visa vya mauaji na dhuluma zinazoendelea kutekelezwa nchini, mengi ya mauaji yakihusishwa kuwa ya kijinsia, huku ripoti za shirika za kutetea haki za kibinadamu pamoja na wanaharakati wa kutetea haki Kenya zikionyesha kuwa visa hivi vimeongezeka katika siku za hivi majuzi, hasa kipindi hiki cha korona ambapo familia zimelazimika kusalia ndani. Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi, Kenya.